Na mwelekezi wangu Audi anauliza kwani mabao mangapi alifungwa? Ni bao moja tu ambalo liliwapa Real Madrid taji la klabu bingwa barani Ulaya mwaka 1998 dhidi ya Juventus. Karibu mtazamaji kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani. Kaa ange, kaa nami kwa muda wa saa zima tukiangazia masuala chungu nzima ya spoti Kenya, barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Niwatambulishe wageni leo nao kwenye studio. Leo wageni wamejaa kwenye studio. Kwanza kabisa kumbuka siku ya Jumapili weekend hii inayokuja katika kaunti ya Machakos, eneo la Yatta, makala ya kwanza ya mbio za Mully yataandaliwa katika kaunti hiyo, mbio ambazo lengo lake ni kuweza kusaidia watoto mayatima na watoto wasiojiweza. Fedha ambazo zitachangishwa katika mbio hizo zitaweza kusaidia watoto ambao hali yao si nzuri katika familia zao mbalimbali, ambao hivi sasa wanaendelea kukuzwa na pia kusaidia watoto kukuza talanta zao. Na kuzungumzia kuhusiana na mbio za Mully, nao waandalizi wa mbio hizo ndani ya studio Zilizala Viwanjani. Si mara ya kwanza kuwa na wageni wa mbio za Mully, lakini pengine ni sura geni katika studio. Kwanza kabisa karibu yangu naye Bwana Ronald Zuchin, sijakosea, dokta, daktari, karibu kwa studio Zilizala Viwanjani.
Yeah. Asante.
Maandalizi yako vipi ya mbio za Mully hivi sasa?
Tumeanza na mambo iko tumepanga kila kitu. Tunatarajia sasa watu wakuwe tayari kukuja siku hiyo. Jumapili tarehe 14, maandalio iko tayari kabisa, kila kitu tumepanga.
Kwa hiyo muko chonjo, muko ange.
Tuko chonjo, tuko chonjo.
Na pia karibu yake naye Bwana Christopher Wesonga ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao harakati zao ni kuhakikisha kuwa mambo yanaenda shwari siku ya Jumapili tarehe 14. Karibu kwa Zilizala Viwanjani.
Asante sana.
Tarajia nini siku ya Jumapili?
Tunatarajia upinzani mkali kwa wakimbiaji kutoka nchi Kenya kote, Machakos, Eldoret, watu wengine kutoka Mombasa wamesema watakuja kukimbia kwa maadili, kwa sababu tu wanataka waweze kuchangia ili mtoto ambaye anataabika mtaani, anataka kwenda shule, apate angalau school fees, aende shule, aendelee na masomo yake.
Na bila shaka ni sababu nzuri sana ya kuweza kusaidia talanta na pia kuweza kusaidia maisha ya watoto kama hao. Utajumuika nao baadaye baadaye, mtazamaji, tuzungumzie masuala ya mbio za Mully. Ni mbio ambazo zinasaidia kukuza talanta, lakini kuna wale ambao talanta zao tayari zimeshakuzwa na wanaandikisha rekodi katika mbio mbalimbali nchini Kenya na pia katika anga za kimataifa. Tuanze na taarifa hiyo ya riadha, ni kwamba Judith Kieng ana matumaini ya kupata nafasi ya kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya riadha jijini London nchini Uingereza. Kieng aliandikisha ushindi katika mbio za mita 1500 kwenye siku ya mwisho ya mashindano ya riadha ya wanajeshi uwanjani Nyayo.
Kwa mbio za leo kwangu mimi imekuwa ni maandalizi ya kuelekea kule London. Ndio maana nilijaribu niwezavyo kuona kwamba preparation yangu imefikia wapi.
It was very good. I really prepared very well. I knew we have a great fight, but God give me strength. Yeah, my the nationals, I want to defend and find the national record for in the coming nationals. Yeah.
Mbio leo haikuwa mbaya sana. Na nimefurahi after kumaliza 800 na nikaingia 1500.
Na ndio nimefurahia sasa kuchukua number 1 kwa 1500. Sasa hii naenda kufanya mazoezi na nijikaze nikijua sasa kuna wenye tutashindana, wengine wenye wako hapa, na tutakutana wote maybe tena nikienda trials ndio tutang'ang'ana kuingia World Championship.
Naam, kutoka kwa riadha tuingie katika soka. Kumbuka hapo jana kulikuwa na mechi 8 za ligi kuu nchini Kenya ambazo ziligaragazwa katika viwanja tofauti, na katika mechi ambayo ilichezwa Mombasa ni kwamba klabu ya Bandari ilitoka nyuma na kuwalaza Nzoia Sugar mabao 2-1 katika mechi ya ligi kuu nchini iliyochezwa uwanjani Mbaraki hapo jana.
Well, the game was a little bit tough on either side, and it wasn't all that easy to know who's going to take the day. But after maybe doing some changes the second half, at least we changed the game after being scored the goal. So the game was somehow balanced, but let the best team win the game.
Nao Ulinzi walipanda hadi nafasi ya 3 kwenye jedwali la KPL baada ya kuwacharaza Sofapaka bao 1 mtungi uwanjani Kenyatta katika kaunti ya Machakos.
On the field, we are playing like 13 against 11. You could see a very clear penalty from behind. My player was tripped from behind. Everybody saw it. Even Ulinzi people saw it. But what do you expect? Why do you nominate a referee from Nakuru and he comes all the way from Nakuru with the team to officiate Sofapaka and Ulinzi? Last time it also happened when we were playing Bandari. A referee from Mombasa, they brought him up to Nairobi to officiate against us, and he awarded the fake penalty. What should we do? Me as a coach, I train my boys fit enough to win games. But if you are playing against biased people, then it's very wrong.
Naam, tuingie katika story ambayo inafungamana na mada ambayo tunazungumzia katika awamu ya kwanza Zilizala Viwanjani leo ni kwamba wanariadha bado wanaendelea kujisajili kushiriki makala ya kwanza ya mbio za Mully Half Marathon yatakayofanyika wikendi hii katika eneo la Yatta, kaunti ya Machakos. Mbio hizo zinanuia kuchangisha fedha zaidi ya watoto wasiojiweza.
This is the first marathon that we are holding, but the plan is to have a marathon on an annual basis. So this is not something that will start and end only in this year. No, it's something that we hope will continue to run in many years to come. And our hope is to be able to attract as many elite athletes, but also at the same time to have people participating, even young, young people as well. Because what Mully Children's Family would like to do is to have a center at Yatta where we can carry out training of young people who have a talent to participate in future athletics competition.
We have so many races, but few of them pays athletes. So I hope Mully is going to pay them so that we'll not have that quarreling thing that of following one another. I believe they are in a situation that they are going to pay them.
Ni makala ya kwanza ya mbio za Mully ambayo itafanyika siku ya Jumapili tarehe 14 katika eneo la Yatta, kaunti ya Machakos. Mbali na kuwa fedha zitakazochangishwa zitawasaidia watoto, ni kwamba mshindi hataondoka mikono mitupu, kwani mshindi atatia kibindoni 450,000, mshindi wa mbio hizo za half marathon za Mully ambazo zitaandaliwa siku ya Jumapili. Kama nilivyokujulisha awali, nao waandalizi wa mbio hizo za Mully zitakazofanyika wikendi hii inayokuja, na karibu yangu naye Daktari Bwana Zuchin. Kuhusiana na maandalizi, umeniambia maandalizi yameenda vizuri. Kufikia sasa watu wangapi wamejisajili kwa mbio hizo?
Tunafikiri wale wanakimbia wako wenye wamejisajili ni karibu 200 kwa namba. Kwa hivyo tuna bado wanaendelea kwa sababu mwisho ni kesho kutwa.
Naam.
Yeah.
Na Bwana Christopher ameniambia watu kutoka sehemu mbalimbali na pia watu kutoka kaunti ya Machakos wamelichukuliaje hili jambo na hizi mbio kuwa zinaandaliwa katika eneo la Machakos na pia sababu yake?
Wenyeji wa Machakos wamefurahia hii hafla kwa sababu mbio zimeletwa karibu na kwao. Mara nyingi huwa inabidi wasafiri Nairobi ama waende Eldoret, na vile vile saa wakati huu imeletwa kwao karibu, na pia huo mradi wa watoto wa Mully ambao uko katika kaunti ile, wanaona imesaidia watoto wengi sana. Kwa hivyo wakijumuika na wengine na Wakenya wengine kuchangisha na pia kushiriki tu kujumuika, wanaona ni jambo zuri sana. Kwa hivyo wengi wamependezwa nalo.
Na shule yenyewe ya Mully, watoto pengine mmetangamana nao kufikia sasa, kuna watoto wote ambao pengine wanajumuisha katika mbio hizi?
Ya wengi katika Mully family tuko na secondary schools, tuko na primary schools na tuko na college ambaye inaitwa Mully College where I'm the principal. Kwa hivyo wote wamejumuishwa na siku hiyo ndio watakimbia na wengine wakitarajia pia kushinda.
Naam. Na mhemko uko vipi? Naweza sema lazima watoto wanaona kuwa wanariadha wanakuja ili kuweza kujumuika nao katika mbio. Hali iko vipi ya watoto?
Hali kila mmoja ako tayari sana, haswa wale ambao wamepitia katika mkono wa Dr. Mully, wameweza kusoma mpaka vyuo vikuu na wanafanya kazi, wamesema hii ni jambo zuri kabisa, wameambia marafiki zao. Kwa hivyo kila mmoja ako tayari sana, hata sijui kuanzia kesho kama mtu atalala, atangoja tu firimbi aende mbio ashinde hizo pesa.
No, aanze tu. Kuna vitengo vingapi katika mbio hizo ama ni half marathon peke yake?
Iko vitengo vitatu, 21 kilometers ambaye registration ni 1000, 10 kilometers 500 na 5 kilometers 500.
Na pengine registration inaendelea mpaka lini? Maana kuna watu ambao hawajajua kuhusiana na hizi mbio.
Mpaka Jumamosi ndio tutaendelea ku register watu.
Saa 6 usiku.
Yeah.
Ama
No, mpaka saa 12 jioni.
12 jioni.
Ya jioni, yes. Yeah.
Na kuna wanariadha wote pengine majina makubwa ambao wamejitokeza, maanake nilisikia pia Patrick Makau alikuwa miongoni mwa watu ambao pengine walikuwa wanachangia na kusaidia katika ukuzaji wa mbio hizi. Hapo majina makubwa ambao pengine wamekuja ili kuweza kujumuika na watoto.
Yeah, kuna Patrick Makau, kuna Wilson Kipsang, kuna shirika la Tegla Loroupe ambayo lilikuwa na timu ya refugee team, vile vile wamejisajili, wakimbiaji wengi wanakuja na wengi wanaendelea kuulizia wale wa KDF, wanajeshi.
Wilson Kipsang tunatarajia.
Wengi haswa wanakuja kwa ajili ya kuweza kuchangia kwa ajili ya mtoto, kwa sababu wanaona mbio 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 watu watakimbia, lakini ile ambayo itatoka pale ndio imewapa wengi sana kujiandikisha na kuambia, kuwaeleza marafiki zao vile vile wajitokeze na wajumuike na wengine.
Na kama wiki mbili zilizopita tulikuwa naye Bwana Joshua Kirago alikuwa hapa na pia waanzilishi wa mbio hizi akazungumza kuhusiana na ufadhili, imekuwa vigumu. Je, kuna watu mashirika ambao wamejitokeza ili kuja kuwasaidia kama watu ambao wameanzisha mbio hizi kufikia sasa?
Pato tunatarajia wengi wao kama Safaricom na wale wengine, na tunaendelea kuwatarajia. Yeah.
Sasa kunao Coca-Cola umejitokeza kwa wingi sana, hata kuanzia kesho watakuwa na road show, wamesimamia maji na bidhaa zingine zile. Standard Media Group imekuwa ya manufaa sana kwetu kwa sababu wameweza hata kutoa tangazo kwa gazeti, na tunaona ushirika kama huo utaweza kufikia watu wengi na watu waweze kujitokeza, tukijua kwamba ni mbio ambazo tunasaidia ili tuweze kujenga taifa letu.
Na ratiba ya mbio ni eneo la Yatta, sijafika na pengine mtu ambaye hajafika Yatta anaweza fika vipi sehemu kama hiyo, na unaweza tueleza zitakuwa ni mzunguko gani kutoka sehemu gani mpaka wapi, na mbio zenyewe zitaanza saa ngapi?
Mbio zenyewe zitaanza saa 12 asubuhi. Tutaanza na kilomita 5. Kutakimbia katika barabara ya Thika Garissa. Tutaanzia karibu na NYS Yatta Ambapo kuna shule ya NYS, hapo ndio kilomita 5 zitaanza, alafu namalizia kwa mji wetu wa Yatta. Mully Children's Family iko na miji miwili, Ndalani na Yatta.
Naam.
Kilomita 10 zitaanza lisali moja baadaye pale Kithimani, vile vile wakikuja mpaka Yatta. Na mbio zenyewe, mbio kuu kilomita 21 wataanzia mahali kunaitwa Sofia, ukiwa karibu katikati ya Matuu na Kithimani, vile vile watakimbia wakikuja kumalizia Yatta. Kwa hivyo vianzo ni tofauti, lakini vimalizio utamalizia katika mji wetu wa Yatta.
Na mbali na mshindi ambaye atatia kibindoni 450,000, je, kuna vitengo vingine ambao pengine watashinda? Maana kuna mbio nyingine wanasema kuanzia nambari 1 mpaka namba 10 atapata kiwango fulani cha fedha.
Tuko na vitengo sita. Ya kwanza ni 450,000, ya pili atachukua 190, ya tatu atachukua 100,000, na ya nne 50,000, ya tano 40,000, alafu ya sita 35,000.
Kwa hiyo ni pesa ya maana.
Pesa ya maana sana.
Nafaa na mimi nianze mazoezi ya siku mbili na mimi nije.
Lazima ufanye mazoezi.
Kuna vitengo pia vya wazee ambao pengine watashiriki pia. Naam.
Tulipokuwa na tukiandaa tukiwa na Bwana Kiragu aliweza kutupatia mpangilio, ukajua wazee wale ambao wako juu ya miaka 50 watajiandikisha wakimbie, wale vijana vibarubaru ambao wako katika vyuo vikuu ama shule ya upili pia watakuwa na vitengo vyao watakimbia. Kwa hivyo kila mmoja amejumuika, hata watoto wadogo wenye watakuwa wanatembea tu pia wamekaribisha na ndani.
Na mbio mmeanzisha, mna mipango pengine baada ya miaka, ni mwaka wa kwanza wa mbio. Zipo mbio ambazo zilianzishwa miaka 10 iliyopita. Tumeangalia kama mbio kama CAS ambazo lengo lake ni zuri na kila uchao zinatoa wanariadha ambao wanaenda kushiriki katika mbio za ughaibuni. Je, lengo lenu pengine mwaka mmoja, miwili ama hata miaka 5 inayokuja, mmepanga hizi mbio ziwafikishe wapi?
Tumepanga kwa sababu kutuza talanta ya vijana, haswa wale ambao wangepotelea mitaani, wangepata kujua kuna nafasi katika mbio. Kwa hivyo tunakutunza hiyo talanta ambayo chuo hapa kitawekwa pale Yatta, ni tunaangalia kila vijana. Saa hii tunataka waone kwa wale ambao wamehitimu katika hii na waweze kusoma kwao. Na sasa vile imeletwa karibu kwao na mji wao, pia watakuwa naweza kuwa na ari ya kujua kweli nikishiriki mbio ninaweza kuwa mtu wa maana katika jamii.
Na kuna mpango pia, nikiongezea Bwana Chris Wesonga, kwamba katika Mully Children's Family tutaanzisha Sports Academy, Sports and Talent Academy in the course of next year, na hiyo ndio itakuwa ikisaidia wanafunzi kama wale wako na talanta mbalimbali kutoka nchi yetu katika sehemu mbalimbali, na wengi wao watakuwa na pahali ambapo watafanya mazoezi katika Yatta, na wengine watatumwa Iten upande wa Elgeyo Marakwet, kwa sababu tuko na mpango, Bwana Mully ako na mpango ya kujenga facility ambayo wanafunzi yetu wanaweza kuenda ama wakimbiaji wetu wanaweza kuingia upande huo na kufanya mazoezi na wale wengine.
Naam, asante. Naam.
Kwa hivyo iko mpango kamili kwa Sports na Talent Academy.
Na tukimalizia malizia pengine mjadala kuhusiana na mbio za Mully, mmeweza kuungana pengine na shirikisho la riadha nchini Kenya ili kuangalia mtaziendeleza vipi mbio kama hizi?
Yeah, tuliungana nao wako katika kamati, kila step tunaenda tunawauliza na tunapanga nao kabisa.
Naam.
Kama pesa za kuzawadia washindi tunaweka kwao, kwa sababu wao ndio wataweza kuangalia mambo ya doping, kama mkimbiaji ametumia dawa yote ya kusimua misuli ndio aweze kupewa. Kwa hivyo sasa pesa zote za washindi kwa sasa ziko nao, kumaanisha tumeshirikiana kikaribu sana.
Kiukamilifu, naam, bila shaka.
Na wamekuwa kwa mikutano yetu ya mpangilio tangu tuanze hii safari.
Naam.
Kwa hivyo Athletics Kenya wamekuwa na sisi hata kwa kuangalia njia ambaye tunapitia, na tukawa na polisi pia kutoka upande huo. Kwa hivyo tumejumuisha hawa watu wa AK kwa muda hii yote.
Sekunde chache pengine kumalizia kwa wanariadha ama watakaoshiriki ama watu pengine wa Kenya ambao pengine wameangalia na wamependa lengo lenu la kuanzisha mbio za Mully, unaweza waambia nini kwa sekunde chache?
Kwa Wakenya wenzangu, mtoto ambaye anataabika anaweza kuwa hana jina lako ama haishi katika maeneo unaishi, lakini anahitaji hifadhi, anahitaji elimu. Kwa hivyo unapoungana na Mully ili uweze kuchangia kwa kununua t-shirt, kurejista ama baadaye kutuma mchango wote ule, utaweza kumtoa yule mtoto katika taabu na umpatie ambayo kikiurithi, ambayo ni elimu. Na unapofanya hivyo utakuwa umetoa mtu katika umaskini na umejenga taifa letu. Kwa hivyo nawaomba Ndugu zanguni wa Kenya, karibuni kwa wingi. Hata kama hutafika Yatta, lakini M-Pesa itakufikisha na itakuwakilisha vizuri sana. Twashukuru na Mungu atawabariki kwa wingi.
Ili kuweza kuwakilisha, kukuza talanta na pia kusaidia vijana wasiojiweza katika eneo la Yatta. Mtazamaji, ni wageni ambao tulikuwa nao waandalizi wa mbio za Mully Half Marathon. Kilomita 21 zitaandaliwa siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi huu katika eneo la Yatta, kaunti ya Machakos. Asanteni sana Bwana Christopher Wesonga na Daktari Ronald Zuchin kwa kuja katika studio zetu. Na mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kwanza hebu tupate kauli ya siku, alafu tutarejea baadaye na pia mjadala wa pili kuhusiana na ukuzaji na uwekezaji katika soka nchini Kenya. Na pia usicheze mbali, maana mabao ya mechi ya jana kati ya Atletico Madrid na Real Madrid tunayo. Usicheze mbali.